Panda hapa amewaambia habari ya katiba mpya na habari ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Lissu yuko jela, yuko jela zaidi ya mwaka, ila yuko jela na matumaini makubwa sana. Mimi huwa simuelewi ana moyo wa aina gani, simuelewi Niwaambie ukweli, alipokamatwa tulikuwa naye kule Mbinga.
kabisa.
Mimi nilikuja Dar es Salaam nikaongea wakati huo na Nchimbi akiwa katibu mkuu na viongozi wengine wa serikali wakubwa wanaoshughulika na mambo ya usalama. Nikawaambia tatizo la Lissu nini? Naomba tufanye kikao, mimi ni mshawishi makamu mwenyekiti na katibu mkuu, naomba utulivu hapo, na katibu mkuu, tukutane tuongee. Lakini nikasema nipite jela nimwambie Mheshimiwa Lissu kuna watu nitakutana nao Dar es Salaam kwa ajili ya vikao, tuone unatokaje jela mapema. Nachoweza kuambia ni kwamba angekuwa na jiwe angeniponda. Aliniambia maneno haya, naomba ninukuu: kaka, sikiliza kaka, wamenikamata hadharani kaka, msije mkauza utu wenu nje kwa sababu ya kulitafutia mimi uhuru. Ninayeteseka ni mimi, kwa sababu wamepeleka mahakamani, wache wamalizie mahakamani. Lakini ikiwa wanafikiri kuongea ni muhimu, maongezi yao lazima azingatie haki na utu. Tusirudi kwenye ule mtego wa nyuma kwa kufanya wajinga. Tunashikwa, tunapewa kesi, tunalazimishwa kuongea. Mimi ndo niko jela, mimi ndo nateseka, mimi ndo ningetaka uhuru. Kama nyie huko nje hamtasimama kupigania haki, kupigania watu, niacheni jela. Sijavunja hata rekodi ya Mandela. Nikifa mkaendelea, nchi itapata faida. Nikitoka tukaendelea, nchi itapata faida. Ombeni hivyo viwili vitokee. Lakini akasema, lakini niwahakikishie tuko kwenye njia salama, ila ninapokuwa hapa msiache kuniletea dawa zangu za maumivu kila wakati. Tukafunga ukarasa. Lissu aliwekwa jela kwa sababu ya uchaguzi wa mwaka jana, lakini Mungu ni fundi sana. Fikiria kilichotokea tarehe 29 mwaka jana, Lissu angekuwa nje. Fikiria tu. Unajua kuna neno nasema hivi kwenye Biblia, mimi ni Mkristo, tena shukuruni katika kila jambo. Kuna mahali nilisoma, alisikia mchungaji alifundisha, kuna mama alienda ugenini na watoto wake, akakabidhiwa nyumba, wenyeji wameenda kazini. Asubuhi akaamka akawa anafua nguo. Wakati ameshazikamua ameweka kwenye beseni akazianike, mtoto wake akavunja semu sindano. Akaenda kumchapa mtoto amevunja semu ugenini. Wakati anamchapa, wale majirani walioondoka, wale wenye nyumba wakakumbuka kwamba katika waya za kuanika nguo kuna waya umeme ilikuwa imedondoka, na walikuwa wametoa taarifa TANESCO, TANESCO hawajafika. Kwa wakarudi kuja kuwaambia msisogelee maeneo yale. Waliporudi wakakuta mama anamchapa mtoto wake hajaenda kuanika nguo. Maana yake mama akawa amekwepeshwa na kifo kwa sababu ya mtoto kuvunja sehemu.
Lissu angekuwa nje, Lissu angekuwa nje tarehe 29, tungeweza sote sisi kuwa tumepigwa risasi.
Ndio.
Mimi walinivizia sana nitoke, na mimi Mungu akanipa sauti. Mimi Mungu ananipenda mimi je? Lema, usitoke ndani, kaa humo humo. Na mimi nikakaa ndani. People. Si ndio? Si nakumbuka nishapewa sauti tena. Kuna kipindi Magufuli amenitafuta tafuta, anataka roho yangu, sauti ikanijia. Lema, mchukue mtoto na uchukue mama na watoto, uende mpaka nchi nitakayokuambia, ukae huko mpaka nitakapokuita. People!
Mishaka kafamilia Magufuli.
Nikachukua wife, nikachukua watoto Canada. Nimekaa huko, sauti ikanijia. Lema, yule aliyekuwa anataka roho yako na watoto hayupo tena, yuko Chato. Sasa unaweza kurudi. People! Sasa leo niko hapa. Sasa fikiria. People! Fikiria tarehe 29 Lissu angekuwa nje. Na mimi ninavyomjua Lissu, angeongoza msafara kwenda kudai mabadiliko ya tume huru.
Ndio.
Mambo yote haya wangempa yeye. Kwa hiyo tunasikitika mwenyekiti wetu yuko jela. Ni baraka alienda jela, kwa sababu asingekuwa jela jambo lingekuwa baya zaidi.
Ndio.
Ama naongea uongo jamani? Sasa mheshimiwa yuko ndani.
Tunamwombea Mama Samia afe yeye sasa.
Na walifikiri wakimkamata Lissu nyie chama hiki kinakufa. Nataka niwaambie Ifakara na Kilombero, nimezunguka, nimetoka Katoro, nimekwenda Geita, tumekwenda Kahama. Naomba tulipo kina mama zangu hapa, naomba tulipo tafadhali sana. Kahama, Dodoma, na leo tuko hapa. Chama hiki kina nguvu kuliko wakati wowote ule wa historia yake. Nyie pengine mkupata mkasa. Ndugu zangu, watu wameuawa. Arusha watu wameuawa. Ukiona serikali, asante sana, Mungu akubariki sana. People, wewe sikiza, nikiletewa tulia mimi mchanga, wewe na magari bwana, wewe mambo gani bwana wewe? Au hivyo tu. Afu nyie sogeni kule, nyie malizibira, wewe nyie sogeni kule. Sogeni kule. People. Naletewa hajui mangi. Ashura ndio unaangalia tu mimi tunakuja tunatulia bwana. People. Ndugu zangu, watu wameuawa. Arusha watu wameuawa wengi. Ukiona serikali inatengeneza tume yake, alafu tume yake inasema waliokufa ni 512, fanya mara 30. Sijui mnanielewa? Ndugu zangu, nisikilize kwa makini. Na ukitaka kujua Mungu ni fundi tena. Baada ya yale mauaji Katoro na Geita, Katoro na Geita, mimi tumelala siku tatu pale. Nawaambia Mungu ni, kwa jina la Mungu, katika kila watu 10 unakutana nao kuna mtu mmoja katika ile kundi amefiwa na rafiki ama ndugu. Tukiwa hotelini Geita, Boniai akamtania dada mmoja, anamwambia wewe mrembo sana, nataka niongeze mke wa pili. Dada akasema hivi, mimi mke wa pili mume wangu amemuua kwenye mambo yenu hayo ya siasa. Alienda Tunduma kama mfanyabiashara, akasikia kuna maandamano nje, akawa anachungulia, akapigwa risasi akafa. Unaenda Katoro unasimamisha mkutano mkubwa kama huu, unasema yoyote ambaye amefiwa, na hatutaki utani, anyoshe mkono juu. Nusu ya mkutano kama huu unanyosha mkutano, wengine wanaanguka wanalia. Na mimi namwambia Samia, namwambia Nchimbi, namwambia mbunge wa Chama cha Mapinduzi na